Kutoka mkoani Morogoro, jina langu naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Nyuma ya kamera leo Yusco Genius. Habari kubwa kutoka mkoani Morogoro ni kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa mkurugenzi wa wilaya ya Gairo Asajile Mwambambale. Lakini watu wengi ambao wanafuatilia stori hii wamekuwa wakijiuliza chanzo ni kipi haswa. Leo Wasafi Media tunakujuza chanzo cha kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi huyu wa wilaya ya Gairo. Ikumbuke kuwa mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 kulitokea wizi wa mabati 1172 katika store ya wilaya ya Kilosa yenye thamani ya zaidi ya milioni 31, jambo ambalo lilipelekea vyombo vya ulinzi na usalama kuanza kufanya uchunguzi, na hatimaye tarehe 24 mwezi wa 8 kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim alitoa taarifa ya kukamatwa kwa watu 7 akiwemo na mkurugenzi huyo wa wilaya ya Gairo ambaye awali alikuwa mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa kabla ya kuhamishiwa Gairo. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro alisema kwa uchunguzi waliofanya hawakubaini kuwepo kwa uvunjifu wa milango wala uvunjifu wa makufuli na madirisha katika store hiyo, jambo ambalo liliwafanya waendelee kufanya uchunguzi zaidi. Lakini tarehe 10 ya mwezi wa 9 tukapokea taarifa kutoka Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ya kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi huyu wa wilaya ya Gairo. Kufuatia sakata hili, Wasafi Media tumezungumza na wakazi wa mkoa huu wa Morogoro kutaka kujua ni nini maoni yao kuhusiana na sakata hili la upotevu wa mabati 1172 ambayo mwanzo tuliarifiwa ya kuwa mabati haya 1172 yana thamani ya zaidi ya milioni 31. Kusimamishwa kazi kwa huyu mkurugenzi, nyinyi kama wakazi wa mkoa wa Morogoro, kwanza mmepokeaje?
Sinashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Nolas Mkude. Niko Tungi Mafisa kwa Dala. Swali lako la msingi umesema kwamba kusimamishwa kazi kwa yule mkurugenzi wa wilaya ya Gairo, si ndio? Je, kama sisi tumechukuliaje? Mimi kama mimi binafsi nasema kwanza kabisa amefanya vizuri kabisa kwa viongozi kama hawa. Lakini la pili, Ummy Mwalimu kusimamisha kazi bado hajatutendea haki kama sisi wananchi wa Morogoro. Inatupasa atutendee haki ya msingi.
Haki gani ambayo nyinyi mnataka kutendewa?
Nashukuru. Ninakumbuka hapo awali miaka ya nyuma ya Mwalimu baba wa taifa kwamba mtu akionekana amefoji au ameharibu mali ya taifa, yani amekuwa ni mhujumu wa uchumi. Kwa maana hiyo, kwanza mali zake alizozichuma zio za halali, zisio za halali, zinataifishwa, zinarudishwa serikalini. Leo hii tunaangalia majumba kama haya ya msajili, haya yalikuwa ya Wahindi, walijenga kwa binafsi, lakini kwa sababu ya uhujumu wa uchumi imekuwa ni mali ya taifa. Kwa hiyo na wale wote ambao wanayesimamishwa kwa uzembe kama huu na kwa uharibifu kama huu au kwa wizi kama huu wanatufanyia Watanzania, ilipaswa na mali zao pia nazo zitaifishwe zirudi serikalini.
Mimi kama mkazi wa Morogoro, kitu kama hiki kimenisikitisha sana kwa sababu viongozi wetu wanapaswa kuwa na uweledi katika ufanisi wa kazi pindi wanapoletewa vifaa vya kazi, labda kwa mfano madawati waweze kupeleka shuleni, waweze kutekeleza yale maagizo ambayo wanapewa. Hichi mimi kimenisikitisha kwa sababu tunarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Kwa mfano unapopewa labda madawati upeleke shuleni afu unachukua labda unafanyia kwenye maslahi yako mwenyewe, inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu unarudisha nyuma maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa viongozi waweze kuwa na weledi katika ufanisi wa kazi, wanapopewa miradi kuiendeleza waiendeleze kiufanisi. Adhabu ambayo ningeshauri wapewe labda ni kusimamishwa kazi ili viongozi wengine wawe na chachu ya kuendelea kufanya kazi zaidi, wasifanye kama wengine jinsi wanavyofanya, kwa sababu huo tunasema ni uhujumu uchumi.
Mimi naitwa Moses Alex. Ninashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa utendaji wake wa kazi. Kingine, kiongozi kama anafanya vitu tofauti na matakwa ya serikali, anaibia serikali au anawadhulumu wananchi, ni kwamba kinyume cha kuwafukuza kazi, inatakiwa wafilisiwe mali zao ili kufidia lile pengo ambalo walitia ndani ya serikali, kwa sababu wanapoihujumu serikali maana wanaihujumu wananchi. Unaelewa eh? Kwa hiyo hizi adhabu ni ndogo wanazopewa, Na kama ni adhabu ndogo, inatakiwa atafutiwe adhabu kubwa zaidi, ili kusudi siku nyingine wale wengine wajifunze kupitia kwao.
Kwanza ninampongeza sana waziri kuchukua hatua za mapema kabisa kuwasimamisha wale wote ambao wanahusika katika sakata hilo, kwa sababu mabati 1000 na usheni mabati mengi sana. Ni lazima kwanza wale wanani wasimamishwe kwanza kazi wote ambao wanahusika katika jambo hilo, halafu sasa idara ya usalama ianze kufanya upelelezi. Kulikoni yale mazingira tulikuwa tumezoea siku za nyuma, wafanyakazi wanafanya tukio halafu bado wanaendelea kuwepo kazini, halafu ushahidi unapotea. Sasa uchunguzi utakapofanyika ndipo utakapobaini ya kwamba mkurugenzi anahusika ama wale wafanyakazi wahusiki. Lakini ile dhana watu wanafikiri kwamba huenda yale mabati yameibiwa labda usiku au yamechukuliwa usiku. La hasha, yanaweza kachukuliwa mchana kweupe. Unaona? Na wale wale wafanyakazi miongoni mwao wanaweza wakafanya mipango, bati zinatoka polepole polepole polepole, baadaye nakuja kubainika ile mabati hayapo.
Kwangu naona ni uamuzi sahihi kwa sababu inaweza ikawafanya watumishi wengi wa kiserikali kutambua majukumu yao na wajibu wao wa kazi. Hii inawakumbusha kusimamia na kutambua vyema majukumu yao, kufuatilizia miradi ama mali ambazo zinakuwa chini ya uangalizi wao. Kwa level aliyokuwepo mkurugenzi ni ngazi kubwa katika serikali. Kwa hiyo ukiona ameshindwa kusimamia na anakuwa ni mmoja wa watu wanaofanya ubadhirifu katika ofisi za umma, watu kama hao wanastahili kuwajibishwa, ikiwemo kuondolewa katika nafasi zao, ikiwemo kurejesha vitu ambavyo wamekuwa wamevichukua, wamevipora kwa sababu sio vyao, wamevipora, wavirejeshe, kwa sababu kumsimamisha na pasipo ile mali kurejeshwa bado ni upotevu.
Wa kwanza sio watu bingwa wafanye nini, wanatakiwa ni moja kwa moja kuwachukua kwenda kuwatupa lock up. Hakuna mjadala mwingine. Hao ni wanahujumu serikali na wamekaa pale kwa maslahi yao, sio kwa pale kuendeleza wananchi. Wamekaa kwa maslahi yao, kuendeleza maisha yao. Wajue kesho kesho kutwa akifukuzwa kazi, ajue mimi maisha yangu yako safi.
Sasa la msingi ni kwamba katika huo wizi, kwanza, kitu cha kwanza, storekeeper ni mtu sana kumwangalia, mlinzi ni mtu sana wa kumchunguza, pamoja na huyo mkurugenzi. Na ukishambana storekeeper faza, ina maana mlinzi naye yupo hapa. Yule mtu ataja atasema, bwana, nimetumwa na mkurugenzi, mabati yako sehemu fulani, mmeuza, tumeuza 10, mengine yapo, twende. Haya,